Waziri wa mambo ya nje wa Irani ABBAS ARAQCHI amewasili katika mji wa St Petersburg kwa ajili ya mazungumzo ya ngazi ya juu na rais wa Urusi Vladimir Putin, katika kipindi ambacho mvutano unaendelea kuongezeka kufuatia kusuasua kwa mazungumzo kati ya Iran na Marekani kuhusu masuala ya NYUKILIA na usalama wa kikanda. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kupitia mtandao wa Telegram hii leo Jumatatu, Aprili 26 mwaka 2026, ARAQCHI ameeleza kuwa ziara yake nchini Urusi inalenga kufanya mashauriano ya kina kuhusu maendeleo ya hivi karibuni katika eneo la Mashariki ya Kati, hali ya mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Irani na Marekani, pamoja na kuimarisha ushirikiano na washirika muhimu wa kikanda. Amesisitiza kuwa Iran inaendelea kutafuta suluhisho la kidiplomasia, lakini haitokubali masharti ambayo yanaonekana kwenda kinyume na maslahi yake ya kitaifa. Kwenye kauli yake, ARAQCHI aliikosoa Marekani kwa kile alichokiita madai ya kupindukia, akisema kuwa hatua hiyo ndiyo iliyosababisha kuvunjika kwa maendeleo yaliyokuwa yamepatikana katika duru zilizopita za mazungumzo. Alibainisha kuwa licha ya kufikiwa kwa hatua kadhaa chanya hapo awali, mchakato huo ulidorora kutokana na msimamo mkali wa upande wa Marekani, jambo lililozua sintofahamu mpya katika juhudi ya kufufua makubaliano ya NYUKILIA. Aidha, waziri huyo alieleza kuwa Iran imeendelea kushirikiana kwa karibu na wapatanishi wa kimataifa wa kikanda, akiwataja Pakistan na Oman kama miongoni mwa nchi zinazochukua nafasi muhimu katika kujaribu kupunguza mvutano na kurudisha pande zote kwenye meza ya mazungumzo. Ushirikiano huu, amesema, una lengo la kuhakikisha kuwa mazungumzo yanaendelea kwa njia ya amani na yenye tija. Ziara ya ARAQCHI nchini Urusi inaonekana kuwa sehemu ya mkakati mpana wa Irani wa kuimarisha uhusiano wake na washirika wakuu wa kimataifa, hasa kwenye kipindi ambacho mazungumzo na mataifa ya Magharibi yanakumbwa na changamoto. Urusi, ikiwa ni mshirika muda mrefu wa Irani, ina nafasi muhimu katika mijadala ya kimataifa kuhusu mpango wa NYUKILIA wa Irani na masuala ya usalama wa eneo hilo. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaona kuwa mazungumzo kati ya Tehran na Moscow yanaweza kuwa na athari kubwa katika mwelekeo wa mazungumzo ya baadaye kati ya Iran na Marekani, hasa ikiwa pande hizo zitafanikiwa kuweka msimamo wa pamoja au kuwasilisha mapendekezo mapya ya kupunguza mvutano. Hata hivyo, bado haijabainika wazi iwapo ziara hiyo italeta mabadiliko ya haraka katika mkwamo uliopo. Kwa sasa macho ya jumuiya ya kimataifa yanaelekezwa katika matokeo ya mazungumzo hayo, huku kukiwa na matumaini kwa juhudi za kidiplomasia zinaweza kusaidia kupunguza mvutano na kutafuta njia ya mazungumzo mapya yenye tija katika pande husika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.